Tanozawana. Tanozawana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, ni gani, ni vipi? I hope ya kuwapo fresh sana au vipi bana? Niseme pole kwa yule ambaye 2022 kwake ulikuwa ni mwaka mgumu sana. Mwaka umeisha ukiwa na madeni mengi, mshikaji wangu, pole kwa hilo. Umepoteza ndugu, marafiki kwa 2022, pole kwa hilo. Ila kama mwaka 2022 kwako ulikuwa ni fresh zaidi, hongera. Kama mwanangu Shukuru vile alifanikisha kununua Harrier, hongera mwanangu kwa hilo. Dino pia naye hongera, maana ulipambania sana hali hadi ukaipata mzee wangu. Yaani kwa wote ambao 2022 kwako ilikuwa ni fresh, hongera. Au vipi bana? 2023 tupo mwanzo wa mwaka, huu ndo muda sahihi sana wa kuanza kutengeneza mipango yako ya mwaka huu. Au vipi bana? Tunaanza mdogo mdogo kutafuta mafanikio yetu. Kaza kamba za viatu au vipi? Ongeza hasira ya utafutaji ili uweze kufika pale ambapo unahitaji kufika. Mimi najiamini huu mwaka nasema ni zamu yangu, na wewe pia iwe zamu yako, yule naye iwe pia zamu yake. Kwa kifupi sote tuseme vipi, hii ni zamu yetu. Tano za wana J&R Mtita TV ndo point ya msingi. Tunauanza mwaka kutoka katika kiwanda cha filamu Tanzania. Siku ya leo tupo na mtoto wa mfalme Jimmy, au vipi bana? Anaitwa Prince. Hivyo inakuwa ni fresh zaidi. E bana, ni aje bro?
Fresh, mambo yanakwenda.
Hivi Prince Jimmy ni nani na anatokea wapi?
Prince Jimmy ni mwigizaji ambaye kila siku namuona kwenye runinga yako kwenye kazi mbalimbali za sanaa. Ni mzaliwa wa Mwanza anayeishi Dar es Salaam.
Nimejaribu kupita katika ukurasa wako wa Instagram, katika bio yako nimekuta utambulisho ambao unaonyesha wewe ni mwigizaji, modo, pia mwanamuziki. Hivi unafanya muziki wa aina gani?
Kwenye mziki wa aina gani naofanya? Nafanya mziki wa aina yoyote ile, kwa sababu najua sifa kubwa ya mwanamuziki katika kitu watu hawakijui. Mwanamuziki anapaswa kujua kufanya muziki wowote ule, lakini tu unaweza ukachagua wewe kwamba mimi nitastick kwenye eneo hili, lakini mwanamuziki anapaswa kufanya muziki wowote wowote.
Tunakuona zaidi katika uigizaji kuliko muziki uliouandika pale kwenye utambulisho wako. Kwa nini?
Kilichofanya kwamba niweke mwanamuziki alafu na stick sana kwenye movie ni kwa sababu kwenye maisha kila kitu kina timing yake. So kwa sasa hivi timing yangu iko kwenye movie, kwenye series, na baada ya hapo subirini vitu vizuri kutoka kwenye muziki navyo vinakuja.
Huu ni muda mzuri sana kwa Prince Jimmy kwa sababu tunakuona katika tamthilia zaidi ya moja. Tunakuona kwenye Pazia, tunakuona kwenye Fundi. Unawezaje kujigawa sehemu mbili kwa mara moja?
Kweli ni ngumu, lakini ujue siku zote kazi yako ukishaijua, unajua kuipangilia, unajua namna gani ugawanye muda wako, kipi ukifanye saa ngapi na kipi ukifanye saa ngapi. Kwa hiyo hilo kwangu mimi halijawahi kuwa shida ama tatizo, kwa sababu ninajua kutembea na schedule za kila series inayokuwa nacheza.
Kati ya Pazia na Fundi, tamthilia ipi ambayo unaona mashabiki wamekupokea kwa ukubwa zaidi?
Zote. Zote. In fact huwezi kulinganisha Fundi na Pazia kwa sababu sasa hivi Pazia imetimiza miaka 2 ikiwa iko on air, tofauti na Fundi ambayo ina miezi mingapi tu. Kwa hiyo kote naona mapokezi ni mazuri kwa sababu kila mmoja yuko kwenye TV station yake. Kwa hiyo upande wote naona mapokezi ni mazuri. Huku kuna Juma Mdoe anaeleweka na anakubalika, na huku pia kuna Fundi Joel mtaalamu wa mapande sita na yeye anakubalika kwa upande wake. Yeah.
Prince Jimmy katika swala zima la mapenzi hana mchezo bana. Akipenda yupo tayari kufanya kitu chochote. Ni kweli au tunaigiza tu?
Kwanza kwenye mapenzi lazima uwe hauna mchezo. Ukipenda lazima uwe tayari kufanya chochote. Kwa sababu mimi kwangu definition ya mapenzi ni kuwa tayari kwa lolote kwa mtu mmoja. Kwa hiyo it's obvious, pamoja na kuwa naigiza, lakini huo ndo uhalisia wa mapenzi.
Ni rafiki yupi kati ya hawa kwako anakuwa na faida kubwa zaidi? Rafiki ambaye anakupa pesa au rafiki ambaye anakupa mawazo wewe unampa pesa?
Ukweli ni kwamba mimi kwangu rafiki mzuri ni huyu ananipa mawazo, kwa sababu kama unanipa mawazo ina maana unanipa pesa indirect, na inaweza ikawa zaidi ya zile mimi nazokupa, kwa sababu nikienda kuya develop yale mawazo yako, ina maana yale mawazo ni pesa. Kwa hiyo huyu anayenipa mawazo ni mzuri zaidi.
Prince Jimmy ni shabiki mkubwa sana wa Yanga, lakini sio mwanachama hai, hana kadi ya Yanga ya wanachama. Ni kweli mzee?
Maneno ya mkosaji hayo, maneno ya mkosaji. Mimi ni mwanachama hai halali kabisa, tena bado mbichi yani. Kwa hiyo kwenye swali hilo ukiniambia kuhusu Yanga, Yanga ni starehe yangu. Unajua mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sifanyi utumbo wowote ule. Kwa mimi starehe yangu ni Yanga. Kwa hiyo siwezi kuacha kuwa na kadi ya Yanga. Hiyo ni dhambi kubwa. Ha? Bro, Yanga hii ya Mayele. Ah, kaka.
Wewe kama shabiki wa Yanga, hili sakata linaloendelea kwa sasa la Fei Toto, wewe unalizungumziaje?
Kuhusiana na swala la Feisal, mimi kwanza ni kijana. Tukiachia mapenzi na vitu vingine, lakini sisi ni vijana. Na katika umri huu wa ujana ndo kipindi cha kujikusanya kusanya ili uzeenu amue kucheza golf au kuwapa laana wajukuu zako. Kwa hiyo nikipima kitu ambacho alikifanya Feisal, unajua Feisal bado ni mdogo, na alichokifanya kwa upande wake mimi sioni kama ni makosa, lakini watu waliopo nyuma yake, viongozi wake, management yake, maybe na hiyo timu iliyomuapproach, hawa ndo wenye matatizo, kwa sababu wanajua protocol zote za namna gani mchezaji anatakiwa kuondoka, anatakiwa kufuata utaratibu upi, na duniani kote hakuna mkataba unavunjwa na mtu mmoja. Mkataba unavunjwa na pande mbili zilizokubaliana kuusaini huu mkataba. Kwa sasa kama mtu yeye wanamshawishi na kumpush kwamba nani avunje mkataba, hawa ndo wenye makosa. Feisal hana makosa katika hili jambo. Ni basi tu na yeye ni mwanadamu, na mwanadamu yeyote siku zote unapaswa uangalie maslahi yako yako wapi, kwa sababu hii dunia ya sasa hivi hatufanyi vitu kuwafurahisha watu. So mimi viongozi wangu nawapongeza kwa sababu wana msimamo na wamesimamia haki yao pia itendeke. Lakini pia Feisal mimi simlaumu, lakini nawalaumu uongozi wake ama management yake. Kwa nini wasifate utaratibu unaotakiwa, wataki kufanya vitu kihuni? So katika hili sakata mimi nadhani tu ifike mahali, kwa sababu Yanga hatuna shida sana. Ni kweli Feisal ni mchezaji mzuri, ni mchezaji muhimu, lakini hatuna shida ya vile kwamba tusipokuwa na Feisal basi sisi ndo tumekwisha, tumemalizika. Hapana. Kwa hiyo tunaweza kusurvive bila Feisal. So nadhani ifike mahali wakubaliane, wafike wakutane mezani, wakae, walimalize hili swala kwa busara. Kama mchezaji ataruhusiwa kuachiwa aondoke, basi aachiwe. Kama itashindikana, kijana arudi nyumbani, apige kazi, maisha yaendelee, kwa sababu bado ana nafasi. Kama wale watu wanamtaka, akirudi Yanga akiendelea kuonyesha kiwango, bado thamani yake itaendelea kuwepo pale na wataendelea kumtaka siku zote. Lakini hivi anavyofanya kukimbia kimbia, hachezi. Kumbuka mchezaji unaweza ukafanya mazoezi miaka 20, lakini kama huna mechi unayocheza kiwango kitaporomoka. So mimi namtakia kila laheri na busara itumike katika hili ili waweze kulimaliza vizuri.
Neno lako la mwisho mzee kwa fans ambao wanakutazama time hii kupitia J&R Mtita TV.
Neno langu la mwisho ni kwamba huu ni mwaka 2023. Wameshatangaza ni mwaka mgumu, lakini tumwamini Mungu na tuendelee kupambana, tupige kazi. Usiache kunifuatilia kwenye kazi zangu kupitia Azam TV, sinema zetu. Niko kwenye series ya Fundi ambayo inafanya vizuri, ni gumzo la hivi tuseme la jiji au la nchi. Hili ni gumzo la nchi.
Kwa hiyo usiache kufuatilia tamthilia ya Fundi ambayo inaruka kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi saa 1:30 usiku na marudio ni saa 3:30 usiku. Halafu kuna tamthilia ambayo inaruka pia DSTV inaitwa Pazia, inaruka kuanzia Jumatatu hadi Jumatano saa 1:30 usiku. Kwa hiyo mimi mashabiki zangu huwa wanajigawa. Yule ambaye ana DSTV ananiangalia kwenye DSTV, yule ambaye ana Azam ananiangalia kwenye Azam, na kila mtu anapata burudani kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, tuendelee kuwa pamoja kwa mwaka huu 2023. Mambo makubwa bado yanakuja. Tuko jikoni tunaendelea kuandaa mabomu mengine ili tuendelee kulipua tu kila siku. Hatuchoki, hatulali, hatupumziki. Tutapumzika uzeeni.
Tano za wana, mwanzo wa mwaka tumeanza na Prince Jimmy, tumepiga naye story kupitia J&R Mtita TV. I hope yakuwa umemsikia vitu vyake alivyozungumza au vipi bana. Heshima za kutosha ziende kwa mabosi zangu J&R Mtita Unisex Saloon kwa kufanikisha muonekano wangu kila wiki au vipi bana. Pia heshima za kutosha ziende kwake Tony Super DOP, yupo nyuma ya kamera kuhakikisha tunapata picha nzuri na tunasikia sauti nzuri. Ila upendo na heshima nyingi zaidi zifike kwako wewe ambao unaendelea kusapoti kipindi hiki kwa kushare, kwa kulike, kwa kucomment. Tunasema vipi, hatuwezi kuwa sisi pasipo kuwa wewe. Asante sana kwa support yote ambao unaendelea kutuonyesha bana. Sina lingine la kusema zaidi ya kusema nawapenda sana. Tuonane next week. Enjoy.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.